Nashukuru umekuja. Na leo usingekuja, ambacho kingekupata kwanza wewe kingekuwa ni kikubwa. Nilichokuitia, nenda kamwambie mdogo wako aachane kabisa na mtoto wangu. Na kama ataendelea na mtoto wangu, kitakachokuja kuwakuta kitakuwa ni kikubwa zaidi. Kombora la kwanza lilikuwa dogo, la safari litakuwa kubwa. Nitafagia yani ukoo mzima. Nenda kamwambie mdogo wako. Sijui umenielewa?
Naenda kumkanya mdogo wangu, halitajirudia tena.
Nashukuru.
Yaani unajua kuna muda huwa nafikiria kuhusu mahusiano ya mimi na wewe. Nahisi kama tayari ndio anafikia mwisho. Na huwa nikifikiria kila kukicha huwa nakosa jibu. Hivi ni kwa nini haya yanatokea? Unajua mimi nakupenda sana na sihitaji nikukose.
Unajua nini Moses? Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Na hata sijui nini cha kufanya. Kwa sababu kama ni ugomvi ni wa kwao wao. Halafu ni ugomvi wa muda mrefu. Lakini nashangaa wanaleta mpaka kwetu. Sijajua shida ni nini. Kwani ukiongea na babako anasema
Ni mtu ambaye kila muda ni kunifukia, kila muda ni kelele hizo. Sasa huwa mimi najiuliza tatizo hivi hivyo tatizo lao la kwao, kwa nini tunahusika sisi? Kwa nini wasituache sisi tukaishi kama wapendanao?
Lakini kikubwa sisi tunapendana. Ndio kitu cha msingi. Tutajua tu mbele ya siku tutafanya kitu gani. Ila jitahidi basi, jaribu kukaa na dada yako. Na mimi nitaenda kuongea na mama.
Nani dada yangu mimi? Mtu ambaye haelewi, hasikii, na tena hataki kusikia kuhusu hii swala ambalo tupo nalo sasa hivi. Yaani hapa mimi naona kikubwa tu ni mimi na wewe tuangalie. Tujue tunafanya kipi. Hapa inabidi kwa sababu tunapendana wawili, tupendane hadi mwisho. Tuone. Lakini kusema kwamba eti leo hii wahusishe wale sio fanyaje, yani hii ni swala moja gumu sana. Dadangu hataki kuelewa. Hataki kuelewa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi sawa. Tapambana mwenyewe.
Sawa. Vizuri, mimi nimefurahi kusikia hivyo unavyoniambia. Mama.
Yaani mimi hata situmsikiliza mama wala nini.
Eti.
Yaani wewe mimi nakutafuta kule nyumbani, kumbe ndo hapo huku. Wewe sina kukataza kila siku kuwa na Moses wewe. Haya wewe Moses, sina kukataza kuwa na mtoto wangu wewe.
Kinachokufanya wewe unidharau mimi kitu gani? Eh? Kwa nini mnazalisha ugomvi uliopita muda mrefu sasa hivi mnataka kuurudisha ule ugomvi tuanze upya? Kwa sababu gani? Na kwa nini unalazimisha kitu ambacho sitaki kukifanya? Eh? Na kuulizeni ninyi. Hana huko mmekuja kufanya nini? Nakuuliza. Ina maana kule nyumbani umenitoroka mimi, kumbe umekuja huku. Ningekosa kuangalia kwenye seti mila zangu wewe, si nisingejua kama upo huku. Sasa nimekuangalia kule. Moses.
Mama.
Moses utakufa. Moses nitakuua mimi. Tena kuwa na binti yangu, chunga sana ulimi wako na uchunge sana tabia yako. Haya, inuka haraka twende. Zidi sana. Kila nikukataza usiende kwa Moses, lakini hutaki kusikia. Kwa nini unanisumbua wewe? Kwa nini unanisumbua? Nilikwambia nini kuhusu Moses?
Mama nisamehe mama.
Nilikwambia nini kuhusu Moses? Nakuuliza, nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Sasa nilikwambia nini? Yaani wewe mtoto utakuja kuniua. Nimesema kabisa Moses simtaki, simtaki nyumbani kwangu na sitaki wewe. Kila siku kule kule, kila siku kule. Kwa sababu gani? Eh?
Lakini mama mimi nampenda Moses, mimi siwezi kumwacha.
Unasema nini? Unasema nini? Nitakuongeza mimi. Hivi kwa nini lakini unanichanganya kichwa changu? Kwani si nilikukataza mimi kwenda kwa Moses wako huko? Si nilikukataza. Ila unachotaka unataka kuniua mimi, si ndio manake?
Mama naomba unisamehe.
Nasema unataka kuniua, nasema unataka kuniua.
Hapana.
Kwa nini sasa hutaki kunisikia? Eh? Nikuchapeje mpaka unisikie wewe? Kwa nini hutaki kunisikiza? Kuna mama mwingine zaidi yangu mimi, si ndivyo? Basi nia yako na mazumuni yako wewe unataka kuniua wewe, unataka yaani wewe mtoto unataka kuniua wewe. Sasa sikiliza nikwambie, huyo Moses wako, wewe kitakachokuja kutokea, utakuja kumkosa Moses wewe. Chenzi mkubwa wewe. Yaani basi.
Mama. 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 We mama. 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 Mama basi nisamehe mama. Majirani. Mama. Mama naomba unisamehe mamangu. Mama. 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 Majirani. Moses. Hivi kwa nini mimi ninavyoongea unielewe? Moses. Hivi niongeeje dadako ili unielewe?
Mimi na wewe nani aliyotangulia kuliona jua?
Ni wewe dada.
Hivi kwa nini ninachoongea unielewi? Moses, hivi unaelewa napitia changamoto ngapi mimi? Unaelewa nakutana na vitu gani mimi? Unakumbuka chanzo cha kupotea wazazi wetu? Nakwambia unakumbuka chanzo cha kupotea wazazi wetu? Moses, nikufanyaje mimi?
Lakini dada, mimi sio mwenye makosa.
Mwe makosa nani?
Hayo ni mavitu tayari ambayo yashapita kwa muda mrefu. Sasa leo tena yarudi tena, mnarudisha vipi tena hivyo wakati nyewe ya wagombana wazazi mpaka sisi tena watoto tena tunaingia kuyaweka.
Afu shida ni mbishi. Nakuelekeza mimi dada yako changamoto tunazopitia mpaka saizi. Tunapitia changamoto ngumu sana. Tumebaki wawili, ona Moses, tumebaki wawili. Wazazi wetu wameenda kwa sababu ya nikufanyaje mimi? Mwe.
Nilikwambia achana na mtoto wangu, lakini hukutaka kusikia. Leo hii ndo zako. Leo hii unakufa.
Hapana mama.
Leo unakufa nakwambia.
Nini? Moses. Nini sasa? Mbona wewe hivyo mdogo wangu nini? Moses nini?
Dada, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani hiyo?
Nimeota mama yake wenda anakuja kunichoma kisu.
Nilisema hiyo sio ndoto mdogo wangu. Yaani hiyo sio ndoto. Hiyo ni live sasa. Mdogo wangu, hiyo sio ndoto. Nasemaga kila siku kuhusu huyo Wande. Asiyesikia la mkuu vunjika guu kama hivi saizi. Na hiyo sio ndoto. Nikwambia mdogo wangu, achana na huyo Wande, usikii. Vita sasa ndo vinaanza sasa. Na hiyo sio ndoto unayosema ndoto. Achana na Wande huyo usikii. Sasa hivyo ndo vita. Hiyo ni live live, sio ndoto. Mimi ni dada yako ndo niliotangulia kuona jua, ndo maana nilikwambia achana na huyo, usikii mdogo wangu. Hivi utamsikiliza nani? Umsikilize nani mdogo wangu? Eh? Na hiyo sio ndoto sasa. Ndio uelewe kwamba kumbe ndivyo dada, ndo maana nakataza. Ndo ujue. Endelea. Utakiona cha moto.
Mimi nipo ndani.
Mdogo wangu, ila achana naye. Hiyo ni live kabisa. Endelea naye utakiona cha moto. Nilijua lazima huyu mama huyu. Wangu acha asikii. Umeona? Hivi nisemeje naye huyu mdogo wangu? Sijui nimwambie nini anielewe mi dada yake. Mwe.
Vipi mna mjengo hivyo?
Mama hayupo.
Oh. Sija akatokea hapa mwana yule mzee wa mashali yule.
Niambie mdogo wangu.
Safi, mambo.
Poa.
Bwana, mimi nilikuwa na ujumbe wako. Ujumbe gani? Kuna mtu alikuwa anakuita kule chini mtoni kule.
Nani?
Ha?
Nani?
Moses anakuita.
Moses.
Ndio.
Ngoja basi nisubiri niweke vyombo ndani.
Haya bwana. Ah. Yaani watu wanapendana, wazazi hawapi uhuru. Haya bwana. Yaani ndio anarudisha mambo ya zamani kabisa.
Nakuuliza, ulifikisha ujumbe wangu kwa mdogo wako? Maana naona mdogo wako bado anaendelea tu na mwanangu, bado anaendelea tu na mwanangu. Eh? Sasa vita mmevitafuta wenyewe. Na kasi inayokuja saizi ni ya ajabu. Kwa vita mlivyovitafuta, mtafukuta wote mliobaki. Sasa huyo mdogo wako kitakachomkuta utanitambua na utanijua mimi ni nani. Si mmebaki wawili tu. Nafagia safari hii. Tena nasema nafagia.
Umemaliza?
Ndio maana.
Sasa nataka nikwambie, kama ukimpoteza mdogo wangu, ujue na mtoto wako nitampoteza. Kama unataka vita vianze kama vile nimejipanga. Wala hata usinitishie tena. Sitishiki. Nipo tayari. Na wale wako mguse mdogo wangu.
Sawa. Itajulikana. Itajulikana tu. Sipindi kuanzia wewe mwenyewe. Taona.
Subutu. Jaribu. Jaribu. Uone na kuonyeshaje. Takachokuonyesha hauji kurudia tena. Sio yule Neema wa zamani. Saizi ni Neema wa sasa. Mwanakwenda wewe, unijaribu tena, nitakuonyesha. Sio Neema yule wa zamani, saizi ni Neema wa sasa. Jaribu uone. Wewe.
Mdogo wangu.
Naam.
Nashukuru sana.
Haina shida, haina shida.
Poa basi tutakutana baadaye nyumbani huko. Basi.
Sawa.
Hapo.
Mimi naenda.
Hapo hapo.
Nimekumisi sana.
Huwezi kunifikia. Tutaishi mpaka lini? Maisha haya mpaka lini hivi? Leo siku ngapi sijakuona? Eh? Hivi unajua mimi napitia wakati gani pindi ambacho hichi sijakuona wewe? Naishi wakati mgumu kwa sasa.
Inafikia stage mpaka mimi nafikiria mengi, nawaza mengi.
Lakini Moses, hata mimi mwenyewe sipendi kukaa mbali na wewe. Wewe mwenyewe unajua dada yako alivyo na mamangu unamjua vizuri. Unadhani mimi ningefanyaje sasa? Mimi mwenyewe sipendi hichi kinachoendelea.
Unajua ndugu zetu wanatukosea sana. Tena sana zaidi ya sana. Lakini mimi niko na wazo. Kuwa mbali na wewe mimi siwezi. Wewe unaonaje ikafikia stage mimi na wewe tukaweza kuondoka tukaenda kuishi mbali tofauti na hapa? Mimi naona huenda itakuwa ni sahihi sababu sasa hivi hatuna uhuru. Yeah?
Kwani unachokiongea Moses? Lakini vipi kuhusu mama na dada yako?
Unajua siku zote mioyo ndio inaongea. Yaani upendo wa ukweli upo katika moyo. Wenyewe hilo hawalijui. Ila eti kama ungekuwa nalifahamu wasingeweza kutuzuia sisi.
Basi sawa. Mimi nimekubali.
Unakubali? Okay. Mimi hilo niachie. Tupange, alafu hakuna kitachoharibika. Najua yani itakufikishia siku yoyote ile pale kwamba lini tuondoke. Mimi
Basi sawa, sasa tunaenda wapi?
naona kwanza hapa tukae kae alafu mwisho wa siku tuondoke.
Mama, shikamoo.
Sihitaji hata salamu yako. Afadhali tumekutana. Nataka upeleke huu ujumbe kwa Moses. Kuanzia leo saa hii aachane na mtoto wangu. Nimempa salamu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Aachane na mtoto wangu, lakini hataki, anaendelea. Nimesema hivi, mwambie kama ataendelea atakachokipata atakuja juta. Umenielewa?
Nitamwambia mama.
Na kama ataendelea nitakuja kuyatumbua maini yake, niyaning'inize kwenye mti pale, wa kijiji kizima wanapita wanaangalia.
Hapana mama, tusifike mbali kote huko.
Tena naomba kamwambie tena, sitaki, sitaki, sitaki endelee na mtoto wangu.
Mama, nitamwambia. Ataachana naye mtoto wako mama.
Naomba ufikishe ujumbe.
Nitamwambia mama.
Fikisha ujumbe.
Sawa mama.
Marahaba. Lakini wifi, mimi nampenda sana Moses. Na nahitaji kuishi na Moses. Kwani si makosa yetu yako wapi? Mbona kama tufanyia hivyo lakini?
Umeelewa chanzo cha familia kufarakana?
Lakini wifi, kwani sisi hapo makosa yetu yako wapi?
Sawa, nyie hamna makosa. Mwenye makosa ni mama yako. Nyie hamuelewi.
Lakini sisi tuna uadui mkubwa. Unavyotuona hapa sio kwamba tulikuwa wawili tu, tulikuwa na familia. Familia imeteketea kwa sababu ya wazazi wako, yani mama yako. Kwa mimi siwezi nikawapinga kwa mapenzi yenu nyinyi. Kama mnapendana siwezi nikawapinga, ila nenda kamwambie mama yako akilizia, basi mimi sina kinyongo.
Lakini wewe uko tayari mimi niishi na Mungu?
Mimi nipo tayari.
Sawa, wifi, basi ngoja mimi niende nikaongee na mama.
Haya, wewe kaongee naye akilizia, basi mimi wao kwanza sina.
Haya. Nikusaidie basi kumalizia hivi vyombo.
Hamna, ndaosha wifi.
Amna, ngoja nimalizie.
Ndaosha.
Vitu nilivyoviona humo ndani, yani vimenitia hasira. Yaani huyu mtoto kumbe ametoka tena hapa, ameenda kule kule. Hivi atakapokuja atanitambua. Kwa nini lakini anifanyia hivi? Hivi mtoto kwa nini anifanyia hivi? Ndugu bana. Wafa mgosiwane basi. Mwana mwene akawile kuigwa, ili noyomba kuigwa ngo, ulu noyomba kiki akawile kuigwa kunguno yake. Na atakapokuja ataniambia vizuri. Nimeona kila kitu, alafu wamekaa hivi eti wanaongea. Ehe, ulikuwa wapi? Unatembea tembea wapi? Ulikuwa unatembea tembea hivyo mtoto. Kwa nini unanisumbua sana mimi? Mama, kwa nini unanisumbua? Kwa nini unanisumbua sana mimi nakuuliza? Eh? Alipokuwa kwa babako basi wewe ukakaa unanisumbua sumbua kila ninapokuambia hutaki kuniambia kwa nini lakini? Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini niambie vizuri. Ehe, ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi? Kwa nini ulikuwa umeenda kwa yule mama? Ulienda kufanya nini? Nakukataza kila siku usiende kwa kina Moses, unaenda kila siku. Kwa nini ulikuwa umeenda kule? Hivi mtoto kwa sababu gani lakini? Unataka kuniua mimi eti? Unataka kuniua? Wafa mgosiane basi na mambo kose ya malaga. Mwana mwene ukawile na adabu. Eh? Wewe. Au unataka kuniua mimi? Nakuuliza unataka kuniua? Unataka kuniua? Basi naona unataka kuniua na mimi unitoe tu roho basi. Kwa nini lakini? Takuja kukuumiza. Takuja kukuumiza mimi. Tena nitakuumiza nakwambia. Utarudia tena kwenda huko. Na ukirudia iwe mwanzo na mwisho. Ukirudia tena nitakufanya vibaya wewe. Tena mtoto gani usiyesikia wewe? Nimekuachia kazi hapa nyumbani jikoni, lakini hakuna. Hujafanya kazi yoyote, mboga hujapika, hujafanya chochote. Ina maana uko kwenda kuongea kule. Kwa nini sijui unanifanyia hivi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi mwanamke eti. Labda angekuwepo babako angekuheshimu. Ungeniheshimu eti?
Nisamehe.
Eh? Angekuwepo babako angemheshimu eti? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Au unataka kuniua mimi? Ni nini sasa? We mtoto. Umekuwa wewe, lazima unisikilize mimi mamako nasema nini. Nikisema acha, acha. Sio ninaposema acha wewe ndio unaenda kufanya. Haya, nimekuachia kazi hapo nyumbani, vyombo hujaosha, mboga hujapika. Ina maana sasa mimi ndio niingie jikoni au tuanze kula saa 8 eti? Unataka tule saa 8? Kwa sababu gani lakini? Eh? Kwa sababu gani unisikilize na kuuliza? Sija kurudia tena. Tena umenikwaza kweli kweli. Sipendi namna hii. Urudie tena.
Karibu shemeji.
Asante Steve. Najua unajua fika jinsi ninavyompenda sana Moses.
Nalitambua hilo shemeji yangu.
Na sikutamani kumpoteza Moses kwenye maisha yangu. Nitamani siku moja Moses awe mwanaume wangu, awe ndio kila kitu kwangu. Lakini Moses anampenda sana Wande, na sidhani kama watafika mbali na Wande.
Shemeji yangu, upo sahihi unachokizungumza, kwa sababu Moses yuko katika hatari kwa sasa. Lakini mimi cha kukwambia ni kuondoa hofu kuhusu Moses, kwa sababu ikiwa dada wa Wande hahitaji Moses, haendelee na ndugu wake, na hizi familia mbili hamuhitaji yule mwanamke au kuoana hawa watu. Kwa nina asilimia 99.9 kwamba hakika atakuwa ni wa kwako. Kinachostahili ni wewe kuwa na matumaini.
Ndio. Nitafurahi sana endapo likatimia hili.
Labda nikuondoe hofu. Pia ujue kwamba anayepanga ni Mwenyezi Mungu, na asiloliweza mwanadamu basi Mungu analiweza.
Sawa shemeji, nitaomba unisaidie katika hili. Naomba.
Mimi nitakwenda baadaye niongee naye pia. Sintoendelea kuchoka, lakini wewe pia usiendelee kuchoka kuendelea kufuatilia hili swala.
Sawa shemeji.
Endelea kuongea naye vizuri, hatimaye atakuelewa. Iko siku, hata kama sio leo sio kesho, lakini kuna siku tu ataelewa hili.
Sawa shemeji, mimi acha niende nyumbani.
Shemeji yangu, karibu sana.
Asante.
Ni juu ya ugomvi wako wewe na mama Wande. Nashindwa kuelewa kabisa. Kilinge chetu kimevurugika kwa sababu yenu nyie watu wawili. Sasa mimi lengo langu kubwa ni kuwa wewe na mama Wande mkae sawa ili kilinge chetu kikae vizuri na kirudi kama mwanzo. Mimi ugomvi sijauelewa kabisa. Nataka wewe umsamehe yule pale mama Wande. Alafu na mimi nitaenda kuongea na mama Wande alafu mambo yatakaa vizuri. Au wewe unasemaje rafiki yangu?
Mimi shoga yangu sina kinyongo. Tena nimemisi kilinge chetu kile, nimekimisi vibaya.
Kama nilivyo kimisi. Mimi hata ndo, mimi hata kabisa hata huwezi kunizidi. Ndio maana nimeamua niwafuate.
Lakini sasa shida ni Mama Wande. Mama Wande ni mgumu sana. Na Mama Wande ndo mbishi. Mimi sina kinyongo na Mama Wande tena, nilikuwa napenda sana mimi kikundi chetu nimekimisi sana. Sana.
Kwa hiyo huna kinyongo chochote?
Mimi sina kinyongo chochote.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kuwa wewe umekubali hilo swali. Kwa basi ngoja niongee naye.
Haya.
Alafu tutaongea.
Haina shida, karibu.
Haya shoga yangu, mimi naenda.
Haya, karibu shoga yangu.
Haya.
Na shoga yangu sikusindikizi, sijui miguu inauma, sijui ni uzee.
Wewe baki tu, mimi nitaenda.
Ah, karibu shoga yangu, mwe karibu.
Haya, asante.
Shogangu. Hebu njoo kae hapa nikwambie.
Niambie.
Rafiki yangu. Yaani hapa nilipo hata sijui nini cha kufanya.
Kuhusu nini tena?
Unajua mimi nampenda sana Moses. Ila sasa huyo mama yangu hataki nini na mahusiano na Moses. Dada yake na pia naye na Moses hataki kabisa na mahusiano yani.
Wenda. Kama wazazi watamani wewe na Moses na wapendi uje uishi na Moses, hapa kijijini kuna wavulana wengi sana. Na wewe ukicheki ni mwanamke mzuri na sifa zote za kuwa mwanamke, za kuolewa. Unaonaje ukatafuta kijana mwingine ukaolewa naye na ukaishi naye maisha ya furaha, amani, kuliko kuishi kwa vita na wazazi wako. Achana na Moses.
Feda, unajua mimi nampenda sana Moses. Ushaelewa? Alafu kitu kingine, huyo mamangu mimi na dada yake na Moses walikuwa na ugomvi. Sasa huo ugomvi wao ndio waingizie mpaka kwetu.
Sasa uone utakuwa unajikosesha furaha.
Mimi siwezi kumwacha Moses. Kama ndio ushauri wako ndio huo, shogangu.
Asante.
Ndugu yangu umetutembelea leo.
Ah, nimeona umekuwa adimu sana, nikaamua nikutembelea.
Ndugu yangu mimi mtu wa nyumbani tu.
Hata
Mimi sitaki kabisa mambo ya kuzurura zurura aka mimi nyumbani.
haya bwana, mimi hoja yangu nilileta hapa. Najua ugomvi wako wewe na yule mwenzako. Mimi nashindwa kuwaelewa wewe na Neema. Kwa nini msikae chini mkaongea kaisha? Maana nyie ugomvi wenu wenyewe mimi, yaani imekuwa ni kikwazo kwenye kikundi chetu. Kikundi chetu sasa hivi hakieleweki kwa sababu yenu nyie watu wawili. Mimi ombi langu ilikuwa natakiwa yaani mkae chini muongee yaishe. Yule mwenzako yule hana shida kabisa na wewe. Naomba tu uongee naye tu yaishe. Msamehe tu bure.
Umemaliza?
Mimi ni hayo tu.
Ina maana kabla hujafika hapa umeenda kwake kule kwanza kuzungumza naye kuhusu swala la kupatana mimi na yeye.
Ndiyo.
Kwanza umezungumza naye
Nimeongea naye kabisa.
ili tupatane.
Ndiyo.
Hivyo una akili timamu kweli? Eh?
Kwani kosa langu liko wapi?
Kosa huna kosa ni kwa sababu hujui chochote unachokitenda. Ndio maana unafanya nini? Unakuja kuzungumza kwamba eti tupatane. Tunapatana mimi na yeye. Eh? Nilimwagiza vizuri, nilimwelekeza vizuri. Nenda kaombe mdogo wako aachane na mtoto wangu. Hakuna kinachoendelea. Mtoto wangu mimi wamemrubuni kiasi kwamba hata hapa nyumbani hawezi afanye kazi yoyote hapa nyumbani. Alafu wewe unasema tupatane. Nenda kamwambie hivi kwamba hivi kwanza yeye amwambie mtoto mdogo wake aache kutembea na mtoto wangu. Ndipo tutapatana. Yaani kama umeijia hilo ndugu yangu, sehemu, yani kama ndo njia hiyo umekuja nayo ndugu yangu, naomba utokee njia hiyo hiyo. Kama umekuja na njia ya nyuma ya nyumba, kutokea nyumba njia hiyo ya nyuma ya nyumba. Kama ulikuja na haya, kama umekuja na mengine tuzungumze. Lakini hata hivyo kwa hivi sasa hivi ushanikwaza tayari.
Sasa kwa mimi kukwambia kwamba muelewane ndio shida kubwa ambayo nimekosea.
Siwezi kuelewana na yule, siwezi.
Sasa kwa nini nyinyi mmeshindwa kukaa wewe hapo umwambie mtoto wako, muite na yule nani mpenzi wake Wande wakae chini, yaani wakalishe chini waambie kabisa kwamba mimi sitaki nyinyi muwe na mahusiano. Sio mnaweza kupigana vita nyinyi wewe, kwani nyinyi kwa nyinyi, sasa maana yake nini? Nyinyi mnasababisha nini hapa? Kama nyinyi wanapendana waacheni. Mimi nataka mkae chini miongee yaishe, sisi kikundi chetu kipo kama mwanzo.
Mimi Mimi nahisi wewe umekuja kunielekeza hayo mambo, mimi nikubali mtoto wangu aolewe na yule. Ndio maneno yako.
Mimi simaanishi
Na hicho unachokizungumza kusema tukae chini, tuzungumze na wale watoto, tukae chini, sijui mimi nimuite sijui nani, sijui Moses, nimuite na mtoto wangu, niwaambie waachane au sijui wafanye nini. Hiyo kazi ya Moses ni ya dada yake na kazi ya Wande ni ya kwangu mimi. Mimi namkanya mtoto wangu kwa upande wangu na huyo Moses anakanywa na familia yake. Ndugu yangu, nimesema hivi, kama umekuja kwa ajili ya hilo, njia ulioijia naomba utokee hiyo hiyo. Makubwa. Tena makubwa kweli kama uyajui.
yaani kama mimi kwa miaka yangu kote, yaani kutoka safari yangu kuja hapa kuja kukuambia muelewane, na maana wewe kwenye akili yako haipo kabisa.
Hujaja na jambo la msingi.
Hayo. Sawa, mimi ndo hayo ambayo niliyajia hapa.
Nashukuru, karibu tena siku nyingine kwa mambo mengine mazuri, lakini sio hayo uliokuja nayo. Na kama unakuja kwa hayo unayokuja nayo, naomba nyumbani kwangu usije kabisa.
Haya, sawa.
Wasalimie uendako. Yaani huyu atoke huko na mambo yake huko, anakuja kuniambia mimi eti sijui patane, sijui mwelewane, sijui na Chazi, sijui na Moses, sijui amefanya nini. Mimi yani mimi kwa akili yangu kabisa nimchukue mtoto wangu eti na Moses hapo, afu niambie nyinyi naombeni muachane, nyinyi naombeni mfanye nini tena. Huyu siku nyingine akija.
Okay, niambie.
Moses, natambua fika sana unampenda sana Wenda. Lakini Wenda, wazazi wako hapo tayari wewe kuishi na Wenda. Moses, hapa kijijini kuna wasichana warembo sana, ikiwemo mimi mwenyewe. Nina sifa zote za kuitwa mwanamke na nakupenda pia, lakini utambui thamani yangu kwako. Nakuomba Moses, tambua hisia zangu. Nakupenda na niko tayari kuishi nawe kwenye shida na raha.
Kwanza Feda, nikushukuru. Kweli ni mwanamke mwenye sifa zote. Sikatai. Unajua katika maisha yetu sisi binadamu watu tuna mioyo tofauti. Kuwa na mahusiano na mtu mwingine nikamwacha pasipokuwa na makosa, afu nina mwingine tena inakuwa sio poa. Umeelewa mpaka hapo? Mimi bado nampenda. Wenda nampenda, na kitu ambacho nakisema yani sio kwako, yani hata kwa watu wote hapa kijijini, kwamba mimi kumwacha Wenda ni kazi ngumu sana, sababu yupo katika moyo. Niseme labda kitu kimoja. Najua natambua kwamba wewe mwenyewe jinsi gani unavyoniona, lakini sio kwamba sikupendi, ila tayari nishampata ambaye nampenda. Kwa ni tatizo. Kwa hiyo kuhusu swala hilo mimi sitaisha tu. Litaisha kabisa.
Moses,
Ya, ukweli ndio huo.
upo tayari kumpenda mtu mwingine, kumuona mtu mwingine anaumia kwa ajili yako? Nakuomba kaa chini lifikirie hili swala.
Ukisema hivyo nakosea. Sawa, nimuone mtu anaumia kwa sababu yangu, na yupo tena mwingine atakayeumia zaidi kwa sababu yangu. Unalijua hilo?
Hata wazazi wa Wenda wapo tayari kuishi na Wenda. Huoni kama utakuwa unautesa moyo wako bure?
Feda, hebu kuhusu swala hilo mwachana. Umesikia? Hebu naomba yani wewe usahau tu kuhusu swala hilo.
Sawa.
Nimekaa hapo nyuma nawasikiliza tu. Japo maneno nilikuwa sisikilizi yale kindani zaidi. Nilikuwa napata kidogo kwa ndani. Lakini unajua Moses, unajua Feda nikimwangalia kwa haraka haraka ni mtu ambaye akakutokea sana kukuelewa. Lakini wewe bado unajizungusha zungusha. Hebu naomba niambie kinaendelea kinini hapo?
Patrick. Nasikia kitu kimoja hapo. Sawa, yeye ana upendo wa dhati kwangu. Lakini mimi tayari ninayempenda zaidi yupo. Na kumwacha ni ngumu.
Moses, una akili timamu wewe? Unampenda Wenda, si ndivyo?
Ndio.
Hivi Wenda, fikiria hata kidogo, Wenda wazazi wake hivi wazazi wake poje poje Wenda?
Patrick. Sawa, hivyo vitu vipo. Hizo ni changamoto za katika maisha. Eh? Yaani kama kwenye maisha kuna changamoto, basi jua hata kwenye mapenzi pia kuna changamoto. Kwa hiyo hizo changamoto naamini tutazishinda na kila kitu kitakaa sawa.
Au sio?
Yeah.
Unachukua kila silasi tu.
Sio kiurahisi.
Unajua Feda ni mtoto mzuri sana. Alafu ni mweupe. Wenda ni mweusi. Fikiria, angalia.
Oh, Patrick, sasa kaondoka mwanangu.
Wewe mwache wa mtoto. Si mwana mimi nipo single. Taje nimchukue.
Basi wewe
Nikishamchukua utakuta hapa hapo. Unajua maana hapa hapo?
Sijui maana.
Ukienda uta hapa hapo.
Hapa hapo.
Ukija hapa hapo.
Hapa hapo.
Nimeshachukua mimi. Yupo kumbe yupo pangu mimi. Papo huku.
Poa.
Wewe fikiria tu mambo sio mambo, chukua mambo simple tu bana.
Umeshindaje?
Sama nikakuta kimya, nipo mwe shogangu huyu vipi ametingwa na kazi?
Shoga yangu kicha nikuta huko. Sina hamu kabisa na mama wangu.
Niambie.
Kanitimua, yani kanitimua kama hanijui vile. Yaani tu nimeweza tu kumhadisia. Nataka kumbe muelewane. Kanitimua kama hanijui shoga yangu. Sina hamu.
Nilijua tu mama Wande. Nilijua.
Yule mama sio mtu.
Yaani mama Wande nilijua tu. Kwa sababu ana roho mbaya yule mama yule. Najishusha, najitahidi kujishusha wapi yule mama yule.
Nimeamini leo. Sababu makosa sio ya kwako, ni ya kwake. Namwelekeza kwamba wewe ndio mkae chini ili mkae myaongea ishe. Kilinge chetu kili kama zamani hataki.
Yule mama kuna kitu ananitafuta. Sasa mwacha nitafute. Ndamfanyia kitu yule. We mwache.
Kanaambia mimi na wewe kama tumekaa kumjadili yeye. Sasa mimi nirudi kwako kwamba yeye haiwezekani. Patana wewe na yeye.
Sasa shoga kamfikishie taarifa. Kama vita na vita vianze kama vile vile. Kama kujishusha nimejishusha vya kutosha. Kama vita vianze kama vile vile, kampelekee taarifa.
Shoga yangu mimi kule siwezi kwenda tena.
Mfikishie.
Alivyonitimua vile nirudi tena, siwezi tena.
Subiri ndamuonyesha. Kama wewe unamuogopa, tamuonyesha. Yaani kama unamuogopa mimi ndamuonyeshea yule. Kama ndo anajikubali mimi ndamuonyesha shoga, ngoja niwahi nyumbani mimi. Haya, mimi.
Shoga yangu tutaonana baadaye.
Moses, unajua tukiacha urafiki, wewe ni kama ndugu kwangu. Kwa sababu mi kwangu bila wewe mambo mengi yanafeli. Ni kwa sababu tunasaidiana mambo mengi sana. Mbali na hayo, mi kuna jambo moja tu la msingi ambalo nataka nikwambie leo. Ila kabla sijalizungumza, nitangulize samahani rafiki yangu.
Bila samahani.
Si lingine ila ni kuhusu Wande.
Moze, unajua swala la Wande halileti amani kabisa kwenye familia zetu. Mwenyewe sipendi kabisa nikiona dada yetu hapa akiwa hana amani kuhusu mwanamke. Na sio dada yako tu, hata familia yake Wande. Angalia mama yake amekuwa ni mtu ambaye anapigana sana vita na dada yako kuhusu hili swala. Rafiki yangu, kwani usiachane na huyu mwanamke? Kwani ukizunguka kwenye kijiji chetu kuna wanawake wangapi ambao ni bora hata kuliko yeye? Mimi siko mbali na wewe, lakini pointi yangu iko kwa Feda. Feda ni mwanamke mzuri sana, tena sana sana sana, na ni mwanamke anayekupenda sana.
Unajua Steve,
Na
umeongea kwa muda mrefu sana nimekusikiliza. Ila katika vitu ambavyo umeongea ambavyo si point ni swala la kumzungumzia mpenzi wangu. Na unajua siku zote hakuna mtu mzima anafundisha kupenda. Kwa hiyo kama hafundishi kupenda basi mimi tayari nishapenda. Kumwacha nimpendaye ni kazi sana. Alafu una swala kusema unazungumzia kuhusu faida sijui nani, wanawake sijui ni wengi. Ushajiuliza mara nyingi kwamba kwa nini nzi anakufa kwenye kidonda?
Moses, mimi sijaja hapa ili tulumbane, ila nimekuja hapa tuelewane na tuongelee jambo ambalo ni la msingi lenye kujenga kwenye familia zetu. Nataka nikuulize jambo moja tu. Kama kweli mimi ni kama ndugu yako, ulikuwa na wakaka wangapi kwenye hii familia? Na walikuwa dada wangapi waliokuwepo? Una baba leo hii? Una mama leo hii? Kaka yako aliyekuwa ambaye anakusaidia kwa mambo mengi, aliyekulea akakutunza kwa mambo mengi zaidi na zaidi, upo naye leo hii?
Uko sawa, uko sawa kabisa, sikatai. Lakini Steve, hilo swala sio kwamba limesababisha ndio alisababisha ni huyo mpenzi wangu ndio kasababisha yote yatokee hayo. Hapana. Hayo ni wazazi wao. Na wazazi wetu si ndio walikuwa na ugomvi. Mpaka kufanyiana hivyo ni wao kama wao. Sasa inaingia vipi? Inaingia vipi kwenye mimi na nimpendaye?
Moses, Moses, acha kuyafumba macho wakati unaona. Mimi wacha niondoke.
Okay. Nashukuru kwa ushauri wako. Asante. Ushauri ambao hauna kichwa na miguu.
Sawa. Kuna siku utaniona mimi ni wa maana kwako. Acha niondoke ili nisitafute ugomvi na wewe. Sawa.
Nilichopitia hapa ni kuhusu wewe mahusiano pamoja na Wande. Wewe na Wande namaanisha hivi. Sio kwamba sipendi mahusiano yenu, napenda. Ila sipokuwa yani kuna ugomvi wetu ule wa zamani mimi na mamake Wande. Na unakumbuka tulikuwa na wazazi, tulikuwa na familia kubwa, tulikuwa na kina dada, tulikuwa tuna wadogo zetu, lakini kwa saizi tumebaki wawili tu. Chanzo ni mamake Wande. Nimejitahidi sana mdogo wangu kwamba nijishushe, labda kunaweza kukawa kuna amani, lakini hamna, imeshindikana. Bado mamake Wande yupo juu. Mimi nilikuwa naomba tu mdogo wangu, Mwachane tu na Wande. Ndio hicho nilichokutia mdogo wangu kwamba nilikuwa naomba tu mwachane.
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa. Sina kipingamizi.
Ila nakuomba mdogo wangu, usije kawa tunaongea hivi kumbe umeitika kiroho upande. Ni kweli umeitika, umeazimia kweli?
Ni kweli nimeazimia.
Kama umeazimia mdogo wangu, mimi nashukuru kama umenielewa, nimeongea kama dadako, nashukuru kama umeazimia. Sasa mimi mdogo wangu, ngoja nifike mara moja hapa.
Okay, sawa.
Walelo heni Moses lazima afe, lazima afe walelo. Yani Moses lazima afe kumwana wane alizadi kumwana wane no ndeyamba giki lekaga akabile kuzumira lekaga akabile kuzumira sasa walelo ofwa yoba ofwa koyeba ofwa.
Odi. Ah, asante.
Karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, hapa nyumbani.
Nzuri.
Naendeleaje?
Salama.
Nimemkuta Moses.
Moses atakuwepo getoni mwake.
Ah. Wewe Moses. Moses. Vipi Moses? Wangu najifungia ndani najua lote hili.